Wakati Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ikiwasilisha bajeti yao ya makadirio ya mapato na matumizi ya mwaka ya fedha mwaka 2017-2018 leo mjini Dodoma, wabunge wameeleza masikitiko yao kuhusu nyumba zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, wakieleza kuwa si rafiki kwa watu wa chini bali zinawalenga matajiri.
Nyumba ambazo zinajengwa na National Housing, mimi kwa upande wangu, kwa mtazamo wangu, haziwanufaishi Watanzania wa kipato cha chini. Nyumba zile zinaonekana zaidi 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 ni watu wa kipato cha juu, au kwa lugha nzuri za matajiri. Mimi nataka nishauri wizara, na kesho nitapata nafasi ya kuchangia, kwamba wizara iangalie ni namna gani itashirikiana na National Housing ili mkakati utakaokuja uwe mkakati wa kuwasaidia Watanzania wenye kipato cha chini, Watanzania wenye maisha ya chini waweze kumiliki nyumba zile.
Ukumbuke National Housing wanapokwenda site kujenga nyumba, mara nyingi walikuwa wanachukua ile ardhi wanainunua, halafu ardhi yenyewe walikuwa hawapewi maeneo ya karibu, wanapewa mbali, wanapeleka tena gharama za barabara, maji na umeme. Vyote hivyo walikuwa wanaviingiza kwenye bei ya jumla ya nyumba moja. Kwa hiyo ilikuwa inatokea sasa badala ya nyumba kuwa ya gharama nafuu inakuwa gharama kubwa, kwa sababu vyote hivyo walikuwa wanavigharamia. Sasa hivi tunashukuru kwamba hata wizara kwenye hotuba yao leo wamekiri kwamba wamepewa maelekezo kwamba wanaotakiwa kujengewa nyumba za National Housing lazima kwanza wapeleke miundombinu yote, barabara, maji na umeme, na viwanja au eneo watoe bure, ili nyumba ziwe za bei nafuu, ambayo ndio lengo zima la Mheshimiwa Rais kusaidia maskini.
Aidha, mbunge wa viti maalum Martha Mlata ameeleza kuhusu umuhimu wa hatimiliki za kimila katika kukomboa wanawake kiuchumi.
Bajeti haiwezi kutosheleza sana kwenye ile mipango aliyoiweka, lakini endapo fedha zitatoka kwa wakati zikaenda zile zile ambazo kwa kweli tutaziridhia wabunge, kwa kweli zitasaidia zaidi. Lakini mimi ninataka kurudi kwenye upande wa umilikishwaji ardhi kwenye upande wa vijijini. Kuna zile hati za mila. Bado hati za kimila hawajaweza kupima ardhi kuwarithisha wananchi kule vijijini, hususan wanawake. Plani za kufanya shughuli mbalimbali kutumia ardhi zao Wanasingida wanazo, lakini wapimiwe ili hati zile waweze kuzimiliki, waweze kuchukulia hata mikopo, wafanyie shughuli zao.
Hata hivyo, mbunge wa Mvomero Suleiman Sadiki amesema kuwa serikali inatakiwa kuchukua hatua za makusudi ili kumaliza tatizo la migogoro ya wakulima na wafugaji.
Migogoro mikubwa sana ya wakulima na wafugaji. Mimi ni mbunge wa Mvomero. Nafikiri Watanzania wengi ni mashahidi. Tumepambana sana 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 na migogoro hii, lakini tumefika mahali sasa tumekubaliana na Wizara ya Ardhi baadhi ya mambo tuweze kusaidiana, halmashauri na wizara. Ili migogoro hii itatuliwe, lazima kuwe na mpango mzuri wa umilikaji wa ardhi, mipaka na kujua kabisa kabisa idadi ya mifugo na kadhalika.